I don't sell crack, but neither do I smoke it. But motherfucker, I'm dope, kid. Yeah. Swagger Bovu, Kazi.
Mi nilitoa ile pale kwa ajili ya kuleta changamoto kwenye game and of course kusolidify position yangu kwenye game as well, because a lot of people wananichukulia me for granted, unaona. So I have to let them know like what I'm about really, and of course nilikuwa ni kutoa, yani kuna ni frustration zangu kwenye industry nzima. Unajua watu wengi, kwa mfano inaitwa controversy, lakini ni controversy vile vile kwa sababu ni vitu vitata sana nimeviongelea mule. Na mtu anaweza akasema kwamba ah, jamaa ana diss artist, ana big up just artist. Nimesema some bold statements mule, kama nasema F the radio, F the DJ, waambie waendesha bajaji to put this on replay. There's nothing more hip hop than that. And as far as being revolutionary, because it's kind of like sometimes artists wengi wanakuwa ah, nataka kupiga radio, nipiga redioni. What I'm telling them, that's not the only way out. Unaona, you could make a name for yourself kwa kutumia njia zingine. Unaona, mimi nimekuwa nafanya research kuhusu game ya Tanzania, nimeona jinsi gani mtu anaendesha bajaji anaweza kaufikisha muziki wako mbali kuliko ambavyo hata redio itaweza kufanya, na umeme unavyokatika katika siku hizi. Unaona, kwa hiyo it's like yani kuna vitu vingi ambavyo nimeviongelea mule beyond tu kusema kwamba nilikuwa na diss artist. And then most of the artists niliwataja mule ilikuwa si wadisi, bali nilikuwa natumia wao kama kigezo cha kuonyesha frustration zangu na fans. I'm saying au mpaka ni rap kama ma MC mliowazoea for you to feel me. So that's when I was jacking styles za different artists kuonyesha kwamba niimbe kama hivi ndo mnikubali, because hivi ndo wanavyoimba wasanii mliowakubali. Unaona? Kwa mfano I'm saying mi ndo mrithi wa Fid wa Mwanza Mwanza, kuna watu wamemind kwamba wewe utajitaje mrithi wa Fid Q. Lakini mimi pale nilikuwa naimba kwa style ya msanii mmoja ambaye hata Fid Q alikuwa amempa endorsement kwamba he got it. So inawezekana mimi naongea ni yule ni nafsi na nafsi ya tatu wanasema, sio kwamba ni actually mimi ndo namaanisha those words are mine. Au nilivyokuwa nasema bishi kwangu ni kazi tu, si ni team ni kimbishi nakupa notion Ukonga is my hood nasonga bila promotion. It's a statement tata because Ukonga anatoka Niki na mimi natoka Ukonga pia. Kwa hiyo nikisema Ukonga is my hood na nasonga bila promotion, inawezekana kwamba nikimbisha na ni yeye anatoka Ukonga, lakini au wakazi namwambia nikimbishi Ukonga ni hood yangu. Unaona? Lakini kuna lines ambazo specifically kama hiyo Godzilla na Nikimbishi nilisema, and hivyo wao wenyewe wanajua kwa nini nilisema vile, because kulitokea kama malumbano hivi kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Twitter, ala kama vile who's better in freestyle na nini na nini. Sasa mimi nafanya muziki wa hip hop. Kwenye hip hop lazima ujiamini kwamba wewe ni msanii mkali kuliko wote, for you to be an artist, na uandike mistari yako mwenyewe. Sasa regardless of the, ukiondoa hiyo pembeni, ni kwamba vile vile lazima uheshimu wenzako pia. Sasa mimi nikanaona kama wenzangu they don't give me the respect ambayo mimi nawapa, they do not reciprocate it. Kwa hiyo ndo nikasema okay, if that's the case, basi okay, let me tap them a little bit kuonyesha kwamba you know what, by the way I know your weaknesses, unaona, so don't act invincible out here. Najua weaknesses zenu ziko wapi. Na huo mstari mmoja mmoja umewatosha huyu kutoa wimbo wa dakika 5 na huyu kuendelea kuniongelea. Sasa je, mimi nikitoa dakika 5 itakuwaje kuhusu kuongelea wewe? So basically the respect that I was looking for, actually I've seen it. Unaona, nimeenda sehemu mbalimbali, watu wengi wamenipa respect. Nimeona mwenyewe reaction ya wimbo online, unaona, and the attention the song has got, unaona. Almost every radio is playing the song, even though nimesema F the radio, F the DJs, every DJ, every song, everybody's giving me props because it's beyond just what I'm saying. It's the energy I'm carrying. It's the anger, the message, yani the hip hop, ile ku stand for something. Unaona, that's what matters. Sio exactly what I'm saying. I'm standing for something and that's what I was going for. And that was like without compromising. Unaona? Na mtu yote mwenye akili akiiona ile atanipa props what I did. Na nikasema mwishoni pale, if you think you're better than me, kwa Kifaransa, moi, get in the booth and tap this. So until you do a song that's gonna top that, a song, a battle song with a video, a dope video by the way. Shout out to Ngome Video, Fortress Films, you know, Semeki, and them, and shout out to Nani, to Times Record, Nani, Pale Studio, unaona Masaki. It's like, well, they helped me to do this thing ambayo nilikuwa na envision kichwani kwangu muda mrefu, and we just did it in one day and it was done. Because I recorded while I'm shooting the video hapo hapo. Yeah, that's what I did. Na nikasema kabisa okay, nikifika tu Nigeria ndo na release, by the time unanitafuta sipo. So when I come back you'll be talking about Control and my Nigerian trip.